Yes, once again, my people, tunakutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, moja kwa moja tunaelekea mpaka kwa Young Lunya Mbuzi ambaye jamaa yeye ame dropping na ujumbe ambao unasomeka hivi: "Hivi karibuni nitaachia wimbo ambao utapendwa mpaka na haters. Stupid." Akamaliza kitu kama hicho hapo. E bana, kama vile Young Lunya anatusanua kuhusiana na ujio wa ngoma yake hivi karibuni ambayo yeye kwa upande wake anahisi kwamba itakuwa ni ngoma ambao utapendwa mpaka na wale haters, yani watu ambao hawa appreciate kitu ambacho anakifanya, watu ambao wamekuwa akimdiss any days any time. Sasa ana zawadi yao ni this soon tu anakwenda kuachia joint ambayo mpaka hao haters wataimba ama wataicelebrate ngoma kutoka kwa msanii Young Lunya ama Mbuzi as anavyofahamika hivyo kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni bwana Young Lunya ameingia kupitia freestyle battle ama zile diss na msanii kutoka kule nchini Mwanza, kutoka kule jiji la Mwanza, namzungumzia Young Killer Msodoki kupitia zile freestyle session season number 5 ambapo jamaa mundani walichanana kinoma noma. Sasa kupitia hizi freestyle battle ni kama vile kuna watu ambao walionyesha utimu, namzungumzia mtu kama Wakazi, yeye ambaye alienda direct kabisa na kudai kabisa kupitia zile freestyle battle ambazo zimetoka kati ya Young Lunya na Young Killer Msodoki. Anasimama upande wa Young Killer Msodoki kwa sababu Young Killer ni kama vile amevuruga kinoma noma, lakini pia ameonyesha ni how hip hop element za hip hop zinapaswa kufuatwa, tofauti na Young Lunya ambaye yeye kwa upande wake anahisi kama mbona kama jamaa amepiga makelele sana, hajastiki kupitia ile misingi ya kihip hop. Iba tukasome na comment kutoka kwa wana ambao amekuja comment kuhusiana na hii Young Lunya Mbuzi. E bana, kuna comment ya Muhammad Hussein, huyu ni mchezaji wa klabu ya soka Simba, yeye amekuja comment, "Kumbe unaniiga kuchana we, pesa unapewa na mama we, mtoto wa kiume pambana we, sio unaongopea wasichana we." E bana, hii ni moja kati ya mashairi ambayo yanapatikana kupitia moja kati ya freestyle za Young Lunya Mbuzi. Ni kama vile Muhammad Hussein Shabalala ameappreciate mzigo na kupita na hayo mashairi. Lakini kuna comment ya Conboy, huyu mwanaye kutoka ile OMG, jamaa amekuja kucomment "Taking rap bongo to the next level." Hii ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana kupitia mashairi yake yo me, lakini pia kuna comment ya Paul Makers, huyu tunafahamu kwamba ni producers, lakini pia for the same times ana act as a artist. So jamaa naye amekuja comment "Nipo kwa Ngosha hapa", means kwamba yupo kwa Young Killer Msodoki. Lakini kuna comment ya Sama anakwambia "My G Mbuzi", lakini kuna comment ya Country Wiz amekuja comment "Utafika ila unaikoti", sio unanielewa hapo. Lakini kuna comment ya Nana Dolls yeye amekuja comment "Cool story bro". Lakini kuna comment ya Calypso yo man amekuja kuandika "Kwa sababu wao ni stupid", means kwamba wao ni wapumbavu. Lakini kuna comment ya Bob Mastori amekuja comment "Alafu utapendwa mpaka na hao hao stupid." Lakini kuna comment ya Rich Msafi yeye amekuja comment "Mbuzi". Lakini kuna comment ya Coca Business anakuambia "Baada ya stupid tunatoa mawe, hapo ndio watajua hawajui." Lakini comment nyingi sana za mshikaji ni kama vile raia wanatamani kufahamu hilo goma litatoka lini ama ni lini ama lini ngoma litakuwa hewani kupitia digital platform mob, ili waweze kuenjoy kutokana na hizi joint za kutoka kwa Mnyamwenga ja Young Lunya. Lakini kuna comment ya Joh Makini Mwamba Kaskazini, yeye amekuja comment "Nzara yo man", lakini Young Lunya akaja kumjibu mwamba. E bana, hiyo ni kubwa ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, watu wanabashiri, lakini pia wengi wakiwa na doubt kwamba itakuwa ni diss track ama ni mwendelezo wa freestyle session. So si wote hatujui, tusubirie time ikifika, tuone ni ngoma aina gani ambayo Young Lunya Mbuzi ametubless nayo kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa.